Habari za wakati huu ndugu zangu, na natumaini ya kwamba wote ni wazima wa afya, mnaendelea vizuri na mnafanya vizuri kwenye kazi zenu za kila siku. So ni mimi hapa mwalimu wako Mr. Ayubu wako hapa wa Technical Analysis. So kumbuka hii ni beginner track na leo tuko kwenye module number 5 ambayo ni supply and demand, lakini leo tutakuwa kwenye lesson number 2. Kwa nitafanya quick review ya vitu ambavyo tulijifunza kwenye lesson number 1 ya supply and demands. Tulijifunza kitu ambacho ni just introductions, yani kama utangulizi hivi wa supply and demands, na nilitoa ufafanuzi nini maana supply and demands, lakini pia kulikuwa kuna questions pale, kwa nini tunasoma supply and demands? Nikakuelezea kwenye haya masoko financial markets kuna wahusika wa aina mbili ambao ni market maker lakini na retail trader. So market maker nilikuelezea ndo hawa big ni banks and big institutions ambao wenyewe wako sokoni kwa ajili ya kuchukua pesa yako wewe retail trader. Lakini pia hawa jamaa wenyewe wanaweza wakalipeleka soko kwenye uelekeo wowote ule ambao wanaotaka. Lakini pia wana ma-expert ambao ninaweza kusema ni kama professional ambao wanafanya technical analysis. So wanajua ni kitu gani ambacho soko linafanya kwa kipindi cha muda fulani, kwa sababu wana ma-expert ambao wanajua namna ambavyo soko linaenda. Lakini tulicha hivyo, wanakuwa wanajua na namna ambavyo retail trader wanavyokuwa wana react, wanavyokuwa wanaweka stop losses, take profit, kila kitu wanakuwa wanajua kuhusiana na wewe. So ukitaka kuweza kunufaika kwenye haya masoko, nilikuelezea kwenye lesson number 1 kwa nini tunasoma supply and demand. Ni lazima uende au ufate namna ambavyo hawa jamaa wanafanya au market maker. Ukitaka kufanikiwa kwenye hizi financial market, ni lazima ufanye namna ambavyo wenyewe wanafanya. Ni lazima uende ufate nyayo zao, namna wanavyotembea na wewe utembee hivyo hivyo. Ndio namna ambayo itakufanya uweze kuwa a profitable trader au uweze kuwa success trader. Na ndio maana tuko hapa leo kwa ajili ya kukuonyesha ni vitu gani ambavyo hawa jamaa wanafanya, ili na wewe ujifunze na uweze kwenda namna ambavyo wenyewe wanavyoenda ili uweze kuwa success kwenye haya masoko ya financial market, sasa forex na future. So kwenye lesson iliyopita tulisoma hiyo supply and demands, lakini pia kulikuwa kuna questions pale, wewe kwa nini tunasoma supply and demands? Lakini leo tutakwenda kujifunza namna ambavyo how do banks use supply and demands method. So just like a questions hapo tutakwenda kwa mfano namna gani sawa jamaa wanatumia concept ya supply and demands kwa ajili ya kupiga mpunga na kula pesa za retail traders. So kama nilivyoelezea tu kwenye model iliyopita kwamba the markets are ruled by the law of supply and demands. Na pia nilikwambia kwamba supply and demands ndio inapanga bei ya kitu fulani iwaje. So either iwe kubwa au iwe ndogo itategemea na namna ambavyo supplies na demands ya hicho kitu. Yaani unaposema demands nisema kwamba ni uhitaji. So wanaohitaji kitu fulani au bidhaa fulani ndio wata determine, ndio watafanya bei ya kitu fulani iweje. So wakiwa wengi afu wasambazaji wakiwa ni wachache, manake bei ya hicho kitu itapanda. Wakiwa ni wachache afu hicho kitu kipo available ni kingi, yani wasambazaji ni wengi au suppliers ni wengi, manake price ya hicho kitu ni lazima itafanyeje? Lazima itashuka in any way. So supply and demand ni kama sheria ambayo inaliendesha soko au inaliongoza soko, kwa sababu kupanda na kushuka kunategemea na namba ambavyo supply and demand jinsi ilivyo. So ni kitu cha kuelewa. So ni kama tu tunavyojua kwamba dunia inaongozwa na sheria zile tatu za gravitations. Wale watu waliosoma mambo ya physics wanaelewa law of gravitations. So just like hivyo. So price go ups and downs because of imbalance in supply and demands. So kule kutokuwa na ulinganifu kati ya supply and demands ndio kunasababisha price either iende juu au ishuke chini. Ni kitu ambacho nimekieleza. So if supply is higher than demand, the price go high, the price go down. Kwa supply au wasambazaji wakiwa ni wengi kuliko watu wanaohitaji, manake lazima kitu kitashuka tu thamani. Lakini hivyo hivyo demands au uhitaji ukiwa ni mkubwa, if demands is higher than supply, the price go up.
Kwa demand ikiwa ni kubwa kuliko supply, yani wahitaji wakiwa ni wengi afu wale wanaosambaza ile product au bidhaa wakiwa ni wadogo, au suppliers wakiwa ni wadogo, maana yake tunategemea au supply watapandisha bei ya hicho kitu kwa sababu wanaohitaji ni wengi, afu kile kitu sokoni kipo kwa uchache. Because the markets are dominated by big investors. Ni kitu ambacho nishakielezea. Hao ndo tunasema ni market makers. So kuna central banks, banks za serikali zenu hizi, sijui Tanzania, sijui nani nani, na banks zingine zote tunazozifahamu. Kwa Tanzania hapa benki ya Tanzania ni BOT. Marekani wana benki yao na nchi zote unazozielewa. Sometimes naweza nikasema ni kama wote waga wanafanyaga hizi financial markets. Sasa forex, future hivyo. Yani sasa hivi central banks, hizi benki za hizi serikali zetu sasa hivi zinafanya hizi mambo. Sema kujua inakuwa ni ngumu sana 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 sana. Na always wenyewe wanakuwa na win kwa sababu wanakuwa wanajua wanachokifanya. Na expert wanao wengi ni hivyo. Lakini pia kuna hawa hedge funds, watu wana mitaji mikubwa, au market maker and other financial institutions. Hao wote wanaweza kuwa group kwenye watu ambao ni market maker. These are investor also affected by some factor that influence the trading decisions, such as daily news that affects the world its economy. Sasa hapa kuna kitu ambacho kinaitwa news. News ni taarifa. Sasa kuna hizi financial markets kuna baadhi ya taarifa ambazo zikitoka zinakuwa zinaathiri soko kwa namna moja au nyingine. Kwa namna moja au nyingine. Sasa hizo news au taarifa tunasema zinakuwa zinaathiri sana sana, huwa inayoathirika inakuwa ni dola. Sasa dola ikiwa ikiathirika, dola ikiathirika au ikipungua thamani au mambo ikipanda thamani, mambo ya interest rate yakiongezeka au kushuka, kuna namna ambavyo wanunuaji au wauzaji watareact kwa wingi na kufanya maamuzi fulani ambayo itapelekea soko aidha lishuke chini kwa kasi au lipande juu kwa kasi. Kimfano leo labda ikatokea taarifa imetokea labda Trump anaisifia labda Bitcoin. So ile ni good news. Kinachotokea ni nini? Maana kinachotokea ni kwamba investors wengi wataenda kununua hiyo coins au hiyo nini sarafu ya Bitcoin. Kwa itapelekea bei ya Bitcoin kupanda juu kwa sababu wanaonunua ni wengi. Wanaonunua ni wengi. Demand imekuwa ni kubwa. So demand ikiwa ni kubwa, manake hivyo kitu kinapanda thamani au kinakuwa thamani. Sasa hizo ndo news, hiyo ni baadhi tu ya news. Lakini ikitokea leo hii Trump kaiongelea vibaya Bitcoin, hiyo ni taarifa. So watu wanaoipokea, okay, wakishaipokea kwamba ameiongelea vibaya Bitcoin, ametolea tolea pale makasoro nini, watu watapanic, watauza Bitcoin zao. So wakishauza zile Bitcoin zao, kitachotokea nini? Soko litashuka chini. Watu wataanza kuuza mizigo yao. So wakiuza mizigo yao, supply ya Bitcoin itaongezeka, price ya Bitcoin itashuka chini. Kwa hiyo ndio hiyo mambo ambavyo yanakwenda. So ni vitu vya kuelewa. Sasa ni vitu vidogo vidogo tu vya kuelewa. Sasa mimi niko hapa hivi. Niko hapa and the trading decisions, the price moves strong, create imbalance, supply this create imbalance, create the big hivi. So hivi ni vitu ambavyo nahisi nishavielezea kwenye modules iliyopita. So hapa nafanya tu kama kumalizia lesson number 2. Lesson inayofuatia tujifunze aina za supply and demands. So nitaendelea hapa. Anasema how many times you have seen the market retrace back to a level where recent major move started from, only to respect the level almost exact before making another strong directions move, which happen frequency in the markets. Look this example below to understand more for. So hichi ni kitu ambacho nilielezea tena kwenye module iliyopita, namna ambavyo after big move tulisema kwenye module iliyopita nilielezea kwamba ikitokea move kubwa, ikitokea yani kimfano soko lilikuwa linafanya kitu kama hichi, sokoni kwa kuna kitu kama hichi, labda soko lilikuwa linatengeneza hivi, then ikatokea move. Sasa hii ni big move hii. Sasa behind the big move au nyuma ya big move kuna hawa jamaa ambao wanajiita market makers, hawa big institutions na Banks, hizi central banks na other institutions wanakuwa wameingiza mizigo zao au wameuza. Kama soko linashuka chini, manake wameuza fund zao. Sasa wakiuza fund zao, kwa sababu wenyewe wana mitaji mikubwa, kinachopelekea nini? Supply ya hizo coins kama ni crypto nini inafanyaje, inaongezeka. Sasa ikishaongezeka, manake kinachopelekea nini? Nani price ya hicho kitu itafanyaje? Itashuka. Sasa anachoongelea hapa ni kwamba baada ya big move kutokea, umeona mara ngapi baada ya big move kutokea price inarudi kwenye lile eneo la mwanzo la mwanzo, eh? Price inarudi kwenye ile eneo la mwanzo kabla ya ile big move kuweza kutokea. Soko litakuja, litarudi, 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 litarudi kwenye mazingira haya hivi, then litaendelea na direction yake ya kama linashuka chini litaendelea kushuka chini. So anachouliza ni umeona mara ngapi hiki kitu kikitokea. Sasa hiki kitu ndo big banks wanachokifanya. Our banks and institutions of market makers. So baada ya kutokea big move sokoni, tunasema kwamba hawa banks na big institutions wanakuwa wameacha oda zao. Kitu ambacho kinapelekea soko liweze kumove ni mtaji uliopo sokoni, au tunasema kwa lugha ya kitaalamu liquidity iliyopo sokoni. Sasa wanachokifanya hapa hivi, kulikuwa kuna oda ambazo watakuwa wameisingiza na kupelekea soko liweze kushuka chini. Ilikuwa ni oda za kusell. Lakini mara nyingi tunasemaga hawauzagi oda zote. Yaani oda zote waga haziingiagi sokoni. Kuna baadhi ya oda zingine ambazo wanakuwa wameziacha kama limiting order. Sasa soko linachokifanya baada ya big move kuweza kutokea, ni lazima soko lirudi kwenye hayo maeneo ya mwanzo kabla ya big move kuweza kutokea, ili liweze kuchukua liquidity, zile oda zao zilizobakia pale. Sasa hii ndio namna ambavyo sisi tunaweza tukafanya namna ambavyo hawa big banks wanachokifanya. So wanachokifanya baada ya big move kuweza kutokea ni price itarudi kwenye yale maeneo kwa ajili ya kuchukua zile oda zao ambazo walikuwa wameziacha pale, ambazo mara nyingi zinakuwa ni kama limiting order. Sasa sisi tutasubiria baada ya price kurudi kwenye haya maeneo, price kurudi kwenye haya maeneo, tukishaona action and reactions za hawa buyers and sellers, baada ya confirmations candle au confirmations patterns ambapo tunajua okay, zikishatokea hizo patterns lazima soko litaendelea kushuka chini. Sisi tutaweka oda zetu na tutaweza kuenda au kuenenda namna ambavyo wenyewe wa jamaa wanachokifanya sokoni. So hivi ndio namna ambavyo wanakifanya. Sasa kama soko lime break kwenda chini hivi, tunajua kwamba hapa ni sellers ndio wameingia sokoni. Sasa soko likirudi juu, likirudi kutest kwenye ili eneo litakuwa kwa mdoli litakuwa ni supply zone. Litakuwa ni supply nini? Supply zone. Supply zone. Supply zone ni eneo ambalo kunakuwa kuna price ikifikia kwenye hayo maeneo kunakuwa kuna historia ya watu kuweza kufanyeje, ya watu kuweza kuuza. Ya watu kuweza kuuza. Watu wanakuwa wameweka oda zao hapo kwa ajili ya kuweza kuuza. Na sasa wanakuwa wameweka oda zao ni hawa big banks, ni hawa banks and big institutions wanakuwa wameweka oda zao hapo. So kitu cha msingi cha kufanya ni kuwait price irudi kwenye hayo maeneo ili retrace. Baada ya kufanya ile big move, baada ya kutokea big move kama hii, price lazima itafanya retrace, itarudi au itafanya correction. Then ikishafika kwenye hii supply zone hapa, kama soko limeshuka chini, ikifika kwenye supply zone, uta wait for confirmation candle, then utaweka order yako hapa, then soko lazima tu litarudi chini na utapiga pesa yako. Hivyo ndio namna ambavyo utaenda, namna ambavyo hawa big banks and institutions wanachokifanya. Ukifanya hivyo maana yake utapiga mpunga wako wa kutosha. So unachokusihi ni wewe kufanya practice ya kutosha kwenye hili charts, ili uweze kuelewa namna ambavyo mambo yanavyokuwa. So kitu kingine labda ni hivi, labda soko lilikuwa linatengeneza kitu kama hichi, then ika break kwenda huku kuja hivi juu. So in any way lazima tumeshuhudia. So always inatokea, lakini sio mara nyingi. So sija kukupa guarantee kwamba waga inatokeaga tu, hapana. Kuna baadhi ya masoko mengine hayawezi kurudi yani exact kwenye hii zone. Hii zone ambayo itakuwa ni demand zone hapa hivi. Then soko litaenda juu. So kwenye haya maeneo hapa, hawa bigs, kwa hawa banks, and big institutions wanakuwa wameacha order zao hapa. So soko likirudi kwenye haya maeneo, wanakuwa wameacha limiting order zao. So we baada ya price kufika kwenye haya maeneo ni lazima wait for confirmation candle au confirmation patterns. Kwa zikishatokea hapa hivi utaweka order yako, then soko litaenda juu na utapiga mpunga wako. So hili eneo linaitwa ni nini? Ni demand zone. So demand zone ni eneo ambalo kunakuwa kuna order za wanunuaji au ni eneo ambalo always wanunuaji wanakuwepo hapo kwa ajili ya kununua. Kwa ajili ya kufanyaje? Ya kununua. So kwa hapo hivi nahisi utakuwa umenielewa. So sasa kitu ambacho anakielezea hapa, so kitu ambacho kinaelezewa hapa hivi, kimfano hapa anasema kwamba hapa niko hapa hivi hapa. Anasema kwamba hapa, anasema kwamba the beginning of the big move become very interesting place to sell from. So mwanzoni mwa big move kumekuwa ni eneo ambalo yani ninaweza kusema ni la muhimu kwa ajili ya watu kuuza kutokea kwenye hilo eneo, because there are some limits in order left in that place, kwa sababu kuna baadhi ya order ambazo zinakuwa zimeachwa hapo. Zinakuwa zimeachwa na nani? Zinakuwa zimeachwa na our banks and big institutions. So because there are some limited order left in this place, in that place, other banks and financial institutions will sell from the same zone when the market pull back to test this zone. So kama nilivyosema kwamba kuna baadhi ya order ambazo zinakuwa zimeachwa kwenye hayo maeneo. So hawa banks and big institutions, baada ya big move kuweza kutokea, order zao zitakuwa ziko hapo. So kwa namna yote ile lazima price irudi kwenye hayo maeneo, kwenye ile eneo la mwanzo la big move kwa ajili ya kuchukua order zao. Sasa hilo eneo ni la msingi kwetu sisi kwa ajili ya kuweza kufanyaje? Kwa ajili ya kuweza kuplace order na kuona namna ambavyo hawa jamaa wanavyoenenda au wanavyofanya ili tuweze kuweza kutengeneza pesa pamoja nao. Kama nilivyosema kwamba hakuna namna yoyote ile ambayo unaweza kufaidika kwenye hizi financial markets kama tu hautaenda au hautatembea kama hawa jamaa, hawa market maker, hawa banks and big institutions wanachokifanya. So wanachokifanya ni lazima na wewe ukifanye. Sasa kwenye supply and demands, hii ndio way pekee ambayo unaweza ukatembea nayo. So always wait after big move kuweza kutokea sokoni, wait price iweze kuretrace au iweze kurudi kwenye ile eneo la mwanzo la big move, kwa sababu kwenye hilo eneo la mwanzo la big move hawa banks and big institutions wanakuwa wameweka order zao pale, wanakuwa wameweka order zao pale ambazo zinakuwa ni limiting order. So baada ya price kuweza kufika kwenye hayo maeneo, always au mara nyingi wait, subiria confirmations candle iweze kutokea, then ikishatokea place order yako ya kubuy kama ni nani demands buy, kama ni kwenye demands una buy, kama ni kwenye supply una sell. So kifano kama hapa hivi anasema because they know that there are some financial institutions that will sell from the same zone. That is the same easiest way to make money without being conflict local. Another example if. So hapa tunaona kwamba kulikuwa kuna big move imeweza kutokea hivi. Imetokea hivi. So tunachosubiria hapa nini? Price iweze kurudi kwenye ile eneo hapa, then iweze kwenda juu. Sasa ile eneo la hapa litakuwa ni demand zone. Itakuwa ni demand zone. So anaendelea hapa anasema in the chart above, niko hapa hivi. Anasema in the chart above you can see the big blue candle. The big blue candle anayoiongelea ni hii hapa. You can see the big is represents that banks buy order. Kwa ukiona big move kama nilivyosema kwamba big move au big candle, elewa kwamba hizo order au wamesababisha iweze kutengeneza big move ni hawa banks na hizi big institutions, ikiwa influenced by economic factor au factor za kiuchumi au taarifa za kiuchumi ambazo tunasema ndo zina always zinaendesha masoko na kufanya Soko limove sana chini au liende juu sana baada ya kutokea hizi taarifa mbalimbali za kiuchumi ambazo zinakuwa zinaathiri uchumi zinakuwa zinaathiri uchumi kwa namna mbalimbali. Sasa kwenye mambo ya riba, labda zimetokea majanga, pesa imepungua thamani, pesa zimeongezeka zimekuwa nyingi, imepungua thamani, au pesa currency imeongezeka thamani. So hivyo kwa wanao trade forex, maana yake hapa utakuwa ni factor ambazo zinakuwa zinaathiri pesa za mataifa mbalimbali, za dola against labda euro, namna ambavyo labda euro imeshuka thamani against dola, hivyo ndio namna ambavyo hizo taarifa zinatolewa na zinakuwa zinaathiri hizo pesa za hizo nchi mbalimbali. Lakini kwenye mambo ya Bitcoin hapo au hizi crypto tunakuwa tunaongelea factor ambazo zinaweza zika affect ama masoko ya crypto sana sana ni factor ambazo zina affect dola moja kwa moja, lakini pia factor za supplies za hizo coin na demands ya hizo coin always zinaweza zikapelekea kuweza kupanda, kuweza kushuka kwa masoko. So anasema don't bother yourself with trying to analyze economic news and how they will affect the market. So yani usisumbuke sana na mambo ya hizo, kwa sababu ukishajua technical analysis zaidi ya mambo yote. Japo kwa hivi karibuni kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vimeenda tofauti tofauti sana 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 sana, sasa kwenye mambo ya sentiment analysis na mambo ya fundamental analysis yana sasa kwenye mambo ya crypto unaweza kukuta ni technical analysis inasema kwamba soko linapanda, lakini taarifa tu ya Trump moja inatolewa, unaona soko limeshuka, limecrash na kuvunja principle za technical analysis. So waga inatokea mara moja moja, lakini inatokea. Lakini ukishajua technical analysis ni zaidi ya yote. So always news haiwezi kwenda kinyume na uelekeo wa soko. Yaani taarifa yote ile ambayo inakuwa inatolewa ambayo inaathiri soko, mara nyingi haiwezi kwenda kinyume na uelekeo wa soko ambao lilikuwa linatembea kwa kipindi cha muda huo. Mara nyingi soko baada ya news litaendelea kwenye ule ule uelekeo ambao ilikuwepo mwanzoni, sema itaenda kwa kasi kwa sababu news ikitokea inakuwa inapelekea soko liweze kutembea kwa kasi, za kwenda chini au kwenda juu, kwa sababu kunakuwa kuna watu wengi wanaokuwa wanafanya reaction sawa kwa muda huo, sasa banks na hawa business, yani watu walio wenye mitaji mikubwa wanakuwa wanafanya reactions au actions kwa muda mmoja, kwa unapelekea soko kuweza kwenda chini sana au kwenda juu sana. So ni vitu vya kuelewa. So wewe sio banks. Sasa mara nyingi banks na hawa jamaa jamaa wanakuwa wanaelewa namna ambavyo masoko yanatembea, lakini sisi kwa sababu ujuzi wetu ni mdogo, so tunajaribu kufanya ili kuendana na hawa jamaa wanachokifanya. So kitu ambacho nilikuwa nataka nikuelezee, anasema as you can see the bank made the first buy order hii hapa juu. Because of this lack of buy, it can't liquidate all its quantity. Sasa kama nilivyosema kwamba hawa jamaa waga hawachukui kiasi chote cha mtaji, yani hawatumii, labda niseme kwa hivyo, hawatumii labda kiasi chao chote cha mtaji labda kwenye kubuy order fulani. Kwa kuna baadhi ya order au mtaji unaachwa chini kwa ajili ya kusubiria soko lirudi kwenye yale maeneo ili waweze kwenda nalo tena juu kama ilikuwa ni uelekeo kwenda juu. So wanaweka hizo limiting order. Anasema other banks and financial institutions will see this zone as interesting place to buy because they already know that there are banks who bought from it and they still have limiting order on it. Look at what happened when the market pull back to test this zone. So unaona baada ya big move kuweza kutokea, tumeona kwenye pale juu big move ilikuwa ni hapa, lakini tumeona soko price ilirudi tena kutest kwenye ile eneo hapa, then baada ya kutest unaona kilichotokea, price ilienda juu, ilienda juu. So hicho ndio kitu ambacho natakiwa ukifanye baada ya big move, always wait kwenye maeneo ya mwanzo, then subiria confirmation candle, then wait price iweze kutest kwenye hii zone. Baada ya kutest kwenye hiyo zone, then nenda nao juu. Sasa hii tunasema ni demand zone, ilikuwa ni demand zone kwa sababu imetokea chini. Ingetokea juu, maana yake tunasema inakuwa nini?
Inakuwa ni supply zone. So ni vitu vya kuelewa, vitu vya kuelewa sana. So ninaamini kwa hapo utakuwa umenielewa. Anasema as you can see you when the market. So kitu cha msingi cha kuelewa ni kwamba namna ambavyo banks na hawa big institution wanachokifanya kwenye supply and demand, huwa hawatumii kiasi chao chote cha mtaji. Huwa hawatumii kiasi chote cha mtaji wanapokuwa wananunua. Sasa mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu labda na wewe usiona. Hapana, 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 hapana. Kitu ambacho nataka kuelezea hapa ni kwamba utumie hiyo fursa kwa ajili ya kujiongezea maarifa ambayo yatakupelekea wewe kufanyeje, kujiongezea kipato. Kwa sababu kadri maarifa yanavyozidi kuongezeka, manake na wewe utakuwa na knowledge kubwa, lakini pia utaweza kutengeneza kiasi kubwa cha pesa kutokana na maarifa yako kuweza kufanyaje, kuweza kuongezeka. So what I'm try to do hapa ni kukuongezea wewe maarifa. Ni kukuongezea wewe maarifa ambao maarifa yatakufanya wewe uweze kutengeneza kipato kizuri. So supply and demands ni maeneo ambayo ni ya msingi, maeneo ambayo sio tu kuwa ya msingi, ni maeneo ambayo hawa big banks and hawa banks and institutions wanayatumia kwa ajili ya kuplace order zao either za kusell au za kubuy. So kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukifanya wewe ni baada ya big move kuweza kutokea, always subiria price iweze kurudi kwenye yale maeneo ya mwanzo kabla ya big move, maeneo ya mwanzo ya big move, then subiria price kurudi kwenye maeneo ya mwanzo ya big move, lazima itakuja kutest kwenye hayo maeneo, kwa sababu hawa jamaa wanakuwa wameacha order zao hapo, wanakuwa wameacha mitaji yao hapo. So wanakuwa zile order zao wameziacha pale, then price ikirudi kwenye maeneo itachukua order zao, then itaenda nazo juu. So cha msingi cha kufanya ni kusubiria price kurudi kutest kwenye hayo maeneo, wewe na wewe place order yako hapo ili uweze kwenda nao pamoja. So okay guys, mimi naamini kwamba mtakuwa mmenielewa. Module inayofuatia au lesson inayofuatia itakuwa lesson number 3 ya supply and demands, lakini tutajifunza aina mbalimbali za supplies and demands. So hapa sina mifano. Nilikuwa nataka tuende kwenye real charts tuangalie mifano mbalimbali ya namna ambavyo ya mambo yanatokea. So nitakuandalia mifano kadhaa ambayo tutaiangalia kwenye lesson ijayo, lakini na wewe pia inabidi hapa kwa hapa tulipofikia unaweza ukaingia mwenyewe kwenye charts kule kwenye real charts kwa unaangalia baada ya big move, je, price inarudi kwenye hayo maeneo. Sasa sio zote. Unaweza kuona big move imetokea lakini usione price kurudi kwenye yale maeneo, lakini mara nyingi ikishatokea big move price lazima irudi kwenye yale maeneo ya mwanzo ya big move kwa ajili ya kuchukua order ambazo hizo order zinakuwa ni za big banks and institutions. Okay guys, ulikuwa na mimi hapa Mr. Ayubu na kutakia wakati mwema, asante.